Katika dunia ya sasa wengi wanaamini ukiwa na pesa basi wewe ni kama una kila kitu katika maisha yako. Pesa inaweza kubadilisha ukweli ukawa uongo na uongo ukawa ukweli. Dunia inaamini mwenye nacho hupewa thamani kubwa zaidi kuliko asiye nacho, lakini imekuwa tofauti sana baada ya pesa kuonekana sio kitu wala chochote kwa bilionea mmoja kushindwa kujinasua na adhabu kali ya kitanzi. Utajiri mkubwa anaomiliki umeshindwa kumuokoa na kitanzi. Miongoni mwa habari zilizostua ulimwengu siku kadhaa zilizopita ilikuwa ni tajiri mkubwa wa Hong Kong mwenye asili ya Vietnam, Truong My Lan, kuhukumiwa adhabu ya kifo katika kesi kubwa ya udanganyifu wa dola bilioni 27. Tajiri huyo alihukumiwa adhabu hiyo katika moja ya kesi kubwa ya rushwa katika historia ya Vietnam. Truong alipatikana na hatia ya kujipatia pesa kwa udanganyifu kutoka benki ya biashara ya Saigon kwa kipindi cha takriban miaka 10. Katika kesi hiyo iliyonguruma kwa takriban wiki 5, mbali na Truong, watu wengine 85 walichanganywa kwenye kesi hiyo wakikabiliwa na mashtaka ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Truong alijipatia kiasi cha dola bilioni 12.5, lakini waendesha mashtaka walitangaza kuwa madhara na uharibifu uliosababishwa na udanganyifu huo umefikia dola bilioni 27, kiwango kilicholingana na 6% ya pato la taifa la nchi mwaka 2023. Kiwango hicho kinafanya hata kiasi ambacho mwanzilishi wa ubadilishaji wa sarafu ya dijiti ya FTX Sam Bankman, ambaye alihukumiwa hivi karibuni kwa udanganyifu wa wateja wake wa karibu dola bilioni 10, kionekane kidogo. Hata hivyo, adhabu ya kifo ni adhabu ya kawaida sana katika kesi kama hizi nchini Vietnam, ambapo Lan na wenzake walikamatwa katika sehemu ya msako wa kitaifa wa rushwa ambao umewakamata maafisa wengi na wanachama wa eliti ya biashara ya Vietnam katika miaka ya hivi karibuni. Hukumu hiyo ikaamsha shauku kubwa ya watu duniani kutaka kumjua huyu Lan aliyehukumiwa kunyongwa ni nani, alikuwa na utajiri wa kiasi gani? Kwani Global TV imekuandalia dondoo muhimu kumhusu mwanamama huyu Truong My Lan. Truong My Lan alizaliwa Oktoba 13 mwaka 1956 katika mji wa Saigon, kusini mwa Vietnam, kutoka kwenye familia ya kitajiri ya Teochew iliyokuwa na chimbuko lake katika kijiji cha Gezahu, Guadong, nje kidogo ya mji wa Saigon ambao kwa sasa unaitwa Ho Chi Minh City. Mjomba wake alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa usafirishaji wa baharini na mvuvi, akiwa anamiliki kampuni ya Hoa Thuan Pat. Biashara aliyoanza nayo mwanamama huyo inaelezwa kuwa ni bidhaa ya urembo wa nywele katika mji wa Ho Chi Minh, ambapo baadaye alipata connection nyingi kutoka kwa maafisa wa serikali ya Vietnam na kufungua kampuni kubwa ya real estate. Mwaka 1992 mwanamama huyo alifungua rasmi kampuni yake ya ujenzi na uuzaji wa majumba ya kifahari, ofisi, makazi na shopping centers, pamoja na utoaji wa mikopo mikubwa kwa midogo. Biashara hiyo ndiyo iliyomtambulisha kwenye ulimwengu wa mabilionea, ambapo mwaka 2012 alichukua umiliki mkubwa kwa kununua hisa nyingi za benki ya Saigon Commercial Bank, na inaelezwa kuwa ni dili hilo lililoishia mwaka 2022 lililosababisha ahukumiwe kunyongwa. Kama ilivyoelezwa, benki hiyo ilianzishwa mwaka 2012 na hiyo ilikuwa ni baada ya benki tatu kutangaza kufilisika, ambapo mamlaka za serikali ya Vietnam ziliruhusu mchakato wa kuziunganisha ili kupata benki moja, na hapo ndipo dodo lilipomdondokea mwanamama huyo na akawa anamiliki takriban 90% ya share za benki hiyo. Inaelezwa kuwa akiwa ndani ya benki hiyo, mwanamama huyo alikuwa akishughulika na 93% ya mikopo yote iliyokuwa inatolewa au kupatikana kupitia benki hiyo. Baadaye alikutana na Eric Chu Napki, mfanyabiashara katika sekta ya real estate Hong Kong, na hatimaye wawili hao walifunga ndoa na kuwa mume na mke. Akiwa katika benki hiyo, inaelezwa kuwa mwanamama huyo aliamua kujinufaisha kwa kuwa anatengeneza maombi feki ya mikopo mikubwa, ambapo takriban maombi 916 yasiyo na uhalali yalipitishwa kwenye mikopo yake na kufanya utajiri wake uzidi kupaa kwa kasi kabla ya serikali haijamshitukia na mambo kuanza kumwendea mrama mpaka kuhukumiwa kifo. Mwanamama huyo alikamatwa Oktoba 6 mwaka 2022 baada ya uchunguzi wa miaka kadhaa. Tuhuma za msingi zilizokuwa zinamkabili Ilikuwa ni kutoa vibali vya mikopo hewa yenye thamani ya takriban dola za Kimarekani bilioni 12.5 na kujinufaisha kinyume cha sheria. Kukamatwa kwake kulichochewa kwa kiasi kikubwa na sera za kupinga rushwa na ubadhirifu za kiongozi wa taifa hilo Nguyen Phu Trong. Kesi yake ilianza kunguruma rasmi Machi 5 mwaka 2024 katika mahakama kuu ya Ho Chi Minh na inatajwa kuwa ndiyo kesi kubwa zaidi ya rushwa na ubadhirifu katika ukanda wa kusini mashariki mwa bara la Asia. Miongoni mwa waliounganishwa kwenye kesi hiyo ni mumewe pamoja na binamu yake sambamba na watu wengine 82 wakiwemo maafisa 15 waliokuwa viongozi wa Benki Kuu ya Vietnam, viongozi 45 wa benki ya SCB, wakaguzi watatu wa serikali na vigogo wengine kadhaa. Kesi ilinguruma mpaka Aprili 11 mwaka 2024 alipohukumiwa kifo, huku watu wengine waliokuwa wameunganishwa kwenye kesi hiyo walihukumiwa vifungo vya kati ya miaka 3 jela na vifungo vya maisha gerezani. Mumewe alihukumiwa kifungo cha miaka 9 jela, huku binamu yake akihukumiwa kifungo cha miaka 17 jela. Huyo ndiyo Truong My Lan, bilionea mwanamke aliyehukumiwa adhabu ya kifo katika kesi kubwa ya udanganyifu wa dola bilioni 27 nchini Vietnam. Naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.